City kupata sare, sisi kwa Yanga wamejitahidi, wamecheza vizuri, hatuna shida. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwa sababu mzigo bado upo. Gunia 8 ndio lawa kuwa na hela nyingi ndio laga. Yaani stoko tunaye gunia 8, yaani kubaki gunia 2 kuuza gunia 10 kuuza gunia 2, yaani hiyo haina shida kabisa kwa sababu ni mpira, huwezi. Sisi hatujafungwa kwanza. Wale Makolo wamefungwa mara 2, sisi tumetoa sare hii ya 3. Makolo wametoa sare 3, wamefungwa 2. Kwa hiyo kuna tofauti. Sisi ni professional, yani mpira tunaojua, sare ni kawaida. Wale Mbeya City ni timu nzuri, hata Simba wamewahi kufunga, Yanga wamewahi kutufunga. Kwa hiyo kutoa sare ni kawaida, sio kama ndo tumepotea kivile, lakini Yanga mpira bado upo.
Upande wa pili Bernard Morrison inavyosemekana anataka kurudi nyumbani. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnampokea Bernard Morrison?
Sisi tunaweza tukampokea, lakini tunamweka benchi, tunaweza kumpeleka kwa mkopo sehemu nyingine, kuwakomoa wale jamaa wanajifanya wao wanaweza, lakini sisi wana Yanga ndio kila kitu. Tukiamua kitu hatuwezi. Tukiamua Morrison anamweka, tunamweka kwa mkopo vile.
Kuna mchezaji gani wa kuweka Morrison nje hapo Yanga?
Wengi tu wapo, akina Mtu huyu Chiko Shindi, wengi wapo Aucho.
Nani huyo?
Yaani ni nondo kila kitu, nikigusa tu nondo tu. Yaani hamna shida.
Ushindi wa leo umewapa nguvu Simba kuelekea katika mechi yao ijayo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa hivi?
Mashabiki wa Simba watulie, sisi Yanga bado gunia ziko 8 na kesho tunakuja hapa Simba asipofungwa sare lazima atoe. Yaani Simba mwaka hamna kitu, yaani wamecheza mpira juzi, shuti target 2, tuta ndio leo wamepewa, tuta ya kupewa ndio wakashinda. Lakini yaani hamna chochote Simba sasa hivi. Yaani timu kutokana na ligi watu wameweka hela sasa hivi. Yaani timu iko vizuri, ligi liko vizuri, safi tu.
Kwa hiyo unawaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba msimu huu bingwa lazima mchukue?
Ubingwa tunachukua, mechi ngumu, ligi ngumu. Kwa hiyo tusilalamike kwa sare, yani ndio mpira, kwa sababu watu wameweka hela. Mwaka huu ligi ya mwaka huu tofauti ya miaka yote, hadi mshindi wa mwisho anapata zawadi. Kwa hiyo wapambano wanapambana, wadhamini wako wengi, yani kwamba kila timu ina pesa. Kwa hiyo kwa sare, kwa matokeo ya Yanga sio mabaya kivile, na ndio maana unaona Mbeya City wanashangilia na makolo kule. Sisi hatuna noma, yani safi kabisa.
Mchezaji gani wa Yanga leo amekukosha sana?
Yaani amenikosa jamaa Chiko Ushindi, yani angeingizwa kwenye bado dakika kadhaa na yani ushindi niliuona kabisa moja kwa moja. Hata mwisho, yani dakika alivyoingia tu kuna mpira ulibadilika, yani ilikuwa safi kabisa. Baadhi ya wachezaji walichoka mapema, lakini sio kama wabovu, na wachezaji professional, inatokana labda wamepata na mafua, malaria, ndio hivyo, kutokana wana hivyo wakapangwa, lakini timu bado tunayo, ubingwa tunachukua mwaka.
Sasa mbona umechoka hivyo?
Kawaida tu.
Ya matokeo ndo amekuchosha hivi?
Kutegemea ni haya matokeo da.
Yaani nyinyi mmezoea raha kila siku.
Hapana, ni kawaida ya matokeo kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Kwa hiyo tumepokea matokeo.
Lakini mbona kinyonge sana alafu mmepata alama moja leo?
Yani ni shoti kwamba ni kinyonge, lakini tunashukuru hata alama moja pia.
Unadhani Yanga baada ya kupoteza alama mbili hii leo huoni kama wamempa nguvu Simba ya kuzirudisha hizi alama nane?
Hapana, hapana, yani Simba bado hana nguvu yoyote ya kushindana na Yanga.
Kweli?
Na msimu huu lazima ubingwa tutauchukua.
Kweli kwa mbungila leo? Kwa mpira wa leo ndo mtachukua ubingwa?
Tutachukua ubingwa. Wewe huoni kipindi cha pili mpira ulivyobadilika?
Ndio.
Yeah. Mpira
Kwa hiyo Simba wajipange sana yani.
Wajipange sana.
Hawezi kuchukua ubingwa msimu huu.
Hawezi kuchukua ubingwa, ubingwa ni wa Yanga peke yake.
Lakini alama 8 sio nyingi.
Hapana. Wewe angalia mpira wa Simba na Yanga. Angalia utatofautisha. Yeah.
Mchezaji gani leo amekukosha sana kwa upande wa Yanga?
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Baada ya kuingia sabu.
Yeah, yani mpira ulibadilika baada ya Faisal kuingia hesabu, mpira umebadilika sana. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga watulie. Timu ni nzuri lakini matokeo ya leo hamna shida, tumewapokea vile vile.
Hivyo.
Yeah.
Poa. Inakuwaje?
Popo.
Buda. Bana, matokeo yamekuchosha? Alama moja.
Hayanichosha kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunaenda kukivuna tupate mchezo mzuri na mchezo mzuri umeonekana. Matokeo hayajakuwa upande wetu, na kitu kinachotuumiza zaidi ni mechi ya nyumbani, lakini nipongeze timu tu, imecheza vizuri, performance ilikuwa nzuri, ila tu bahati haikuwa kwetu.
Ndio.
Ndio.
Unadhani leo Yanga walifeli sehemu gani? Kwa sababu tumezoea Yanga kufunga ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida, na leo tulikuwa na magoli zaidi ya matatu, lakini angalia uamuzi ambao ulikuwa unatumika. Refa katunyima goli la wazi kabisa la Mayele.
Lile goli kwa target alisema kwamba ni offside, lakini sio ilikuwa offside na halikuwa hajazidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu yangu imecheza vizuri na nashukuru Mungu haya matokeo niliyoyapata. Tujipange na mechi inayokuja kwa sababu timu tunayo, ndio maana unaona hata Mbeya City bado wanashangilia mpaka sasa hivi. Hawaamini kitu ambacho kimeenda kutokea kwa timu nzuri kama hii kupata sare. Sare kwao ni ushindi, lakini timu imecheza vizuri. Mashabiki tusipige kelele, tuungane ili tuweze kuwa kitu kimoja. Sasa hivi sio muda wa kulaumiana, bali tukae kitu kimoja ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kupoteza pointi 2 sio tija, bali tuangalie hata kikosi tulicho nacho, tutaenda vizuri na matokeo tutapata mazuri.
10 kutoa 2 inabaki ngapi?
Imebakia 8, lakini sio ushindi. Hii ni mechi ya 10 na ngapi? Ya 14. Bado mechi nyingi sana. Sisi hatuwezi tukapoteza mechi zaidi ya 3 kuanzia sasa hivi. Mchezo wa makosa, ukiona makosa ni sehemu ya kujipanga. Kwa hiyo sisi tutaenda kujipanga, na naamini kabisa kocha Nasri Dabi ameshaona na benchi lake la ufundi wapi target tumekosa. Mchezo utakaofuata tutacheza vizuri.
Watani zenu leo hii baada ya kupoteza, baada ya kupata alama moja hii leo, kuacha alama 2, wameshangilia, wamesema yes, bado alama 8. Tunazichukua hizi alama 8. Unawaambia nini wapinzani wako sasa hivi?
Wanashangilia kwa sababu wameshaona uwezo wao ni mdogo, sisi tuna uwezo mkubwa. Kwa hiyo kitu kibaya ambacho wanaenda kukiombea, si tufanye vibaya, lakini hawawezi kupata matokeo ambayo tunayapata sisi. Ndio maana wanaona kikosi chetu ni bora. Kwa nini leo tumepoteza? Ndio maana unaona kuna sherehe kwao. Ndio.
Bernard Morrison ana namba katika kikosi chako cha Yanga?
Hana namba kutokana na jinsi alivyoondoka. Kwa sababu mpira ni nidhamu, sio uwanjani tu. Nidhamu sisi ndio tulikuwa tunahitaji sana. Kumbuka sisi ndio tulimpokea na sisi ndio tulimwezesha kuonekana hapa nchini. Lakini kwa sasa hivi hata kama akirudi, atarudi kutokana na gates ambayo tunayo na mipango tunayo. Tunaweza tukamweka benchi na kikafa basi hamna shida.
Yaani kiwango kife tu.
Lengo la kwetu sisi sio tu kucheza uwanjani, maana tuna wachezaji wazuri. Anacheza namba ya nani pale?
Bana, Bernard Morrison umemsahau rafiki yangu?
Hata kama hatujamsahau, lakini anacheza na nani? Kwa sababu sisi tunao winga wanaoweza kukaba na wanaoweza kucheza.
Hivi
Ukimweka Chico Ushindi na Bernard Morrison, Morrison hata siku moja hawezi akaufuata moto wa Chico Ushindi.
unahitaji alama 3. Una Jesus Moloko na Bernard Morrison, unamwanzisha nani wewe?
Jesus Moloko kwa sababu ni nabii wa kwanza.
Nabii wa kwanza.
Asante sana.
Okay, popo.
Moko. Msijisaulishi nyinyi waandishi, wala wale kolo wasijisaulishi, wala watoto wamefurahia leo draw, ila hawa hawa ndio wanamaliza kumkamua kimoko. Na hawa watoto kwa kuona leo wametuponyoka sisi, ndio maana umeona wameshangilia. Sisi hatujashangilia, lakini tunaona kama tunachukulia kama ni mpira, kwa sababu sisi kwetu tunaanza kuchukulia kama ni mpira, iwe draw iwe nini, tunaona kama ni mpira. Lakini hii Yanga sio ya kutania. Hii Yanga sio ya kutania. Na kwenye leo wanaenda kulala, najua sijui kama watalala na viatu lazima, kwa sababu wanajua wenyewe kwenye wanatoka.
Watalala na viatu.
Walikuja na confidence ya kujua kama tulimfunga huyo Kolo, tunaenda kumfunga pia Yanga. Yanga sio ya hivyo. Yanga sio size yao. Na washukuru Mungu na wamuombe Mungu sana kwa kuona leo wanapata na si pointi moja moja. Lakini pointi tatu zilikuwa zinabaki hapo. Na sisi tunawaambia kwa ajili ya hasira wale wanaofuata kule kwenye watu walituambia kama kuna kuogelea kule.
Watakoma.
Wale watakoma, na hao watoto tukifika kwao lazima tuwafunge.
Eh bwana.
Kwa sababu sisi hatuangalie kiwanja. Eti sijui kiwanja iko vizuri. Sisi kwenye viwanja vibaya ndio tunataka sasa. Ile viwanja vyao vibaya vile vya mikoani ndio tunataka, ndio tunawapigia huko. Kama hizo tulimkamua prison, tumemkamua sijui na nani, na huyo wa Mtibwa huko tunamkamua, na huyu Mbeya huyu tuenda tummalizie kwake sasa. Sijui unanielewa? Hapa hivi tumemvalisha tu pensi. Kule vile tutamvalisha suruali vizuri sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Take it easy. Take it easy, mashabiki wa Yanga take it easy. Bado tuko juu na tutaendelea kuwa juu na ubingwa ni wetu. Hakuna mtu yote, hakuna songolo pakala wa kutuzuia sisi juu ya kuchukua ubingwa. Hakuna songolo pakala wa kutuzuia sisi. Pointi 8 tayari ni kubwa sana. Sijui unanielewa? Kama wanafurahi tunawapatia, unajua kila siku wanakuambia mtoto mtoto mtoto.
Chukua hapa pamoja.